Kuumwa na nyoka katika njia ya kustaajabisha. David Musyoka aliumwa na nyoka aliyekutoka angani na muda mfupi baadaye nyoka yule akarejea angani miguuni mwa tai aliyemnusuru kutoka kwa umati uliokusanyika kumuua.
Ni kisa ambacho wakazi wa Mwingi wamekitaja kuwa cha ushirikina.
Nikasikia pu. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti, niko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari, kwa kioo.
David Musyoka kutoka Mutito, Kitui Mashariki, alikuwa akiendesha gari lake kuelekea Mwingi pale nyoka alitua juu ya gari yake na kabla ya kukutanabahi akauma mkono wake wa kushoto.
Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikaanguka kwa rufu ya gari. Kidogo kusikia kitu imeanguka kwa gari juu, usilo ndio niangalie ni nini, nikakutana na nyoka kwa kioo. Kaingia kwa gari kwa siti ya passenger.
Kamsa za Musyoka ziliwavutia wapita njia waliokuja upesi kumnusuru, huku wengine wakipambana na adui aliyemvamia kumwangamiza.
Niliumwa immediately, nilimpigia boss wangu aweze kutafuta ambulance. So nilikuwa nimeona sasa, nimeanza kuona mtu mmoja, naona wawili. Hiyo gari naona gari mbili.
Na ni katika mapambano ya kumuua nyoka ambapo la haula, tai akatua kati yao na kumchukua nyoka yule akatokomea angani na kuwaacha watu wamebung'aa wasiamini walioyaona.
Yule mwewe akakuja mbio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So
Wakazi wenye hofu wamelitaja tukio hilo kama la kichawi, wakiogopa kujipata katika vioja kama hivi.
Na kama ni mtu tu anafanya mambo ya kutumia watu nyoka waumwe, tunasema kama hiyo ni uragaji katika Kitui. Kwa hivyo watu wakanywe na wakae na Mungu, waache kutumia watu nyoka kama hiyo. Kwa hivyo sisi huku nyumbani ni vichekani tu, tuko na uoga mwingi sana. Hata watoto wakiwaambia waende kichekani wakalishe ng'ombe, wako na uoga. Wakiona ndio hiyo mwewe, wanakimbia wanakuja wanasema, "Mama, tumeona nyoka amebebwa na mwewe." Kwa hiyo sisi tuko na uoga mwingi sana.
Mwasiriwa Musyoka alipelekwa level 4 alikotibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Emmanuel Kutosi,